Hizi hapa ni Time za Entertainment tukikusogezea update pamoja na habari zote zinazotrendi kila siku. Cha kufanya wewe ni kuweza kujiunga nasi ili usipitwe na habari hizi. Gusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubofya alama mbili za kengele. Kwa kufanya hivyo, moja kwa moja utakuwa unapata notification ya taarifa pamoja na habari muhimu zote zinazoenda viral na kutrend utazipata hapa. Yes, leo tunayo habari kubwa sana kwenye headlines kuhusiana na mpenzi wa Rayvanny, namzungumzia Fahyma. Fahyma ambaye siku nyingi sana amekuwa akituambia kuhusiana na swala lake la ndoa kati yake pamoja na Rayvanny, na imepita miaka kadhaa, ni zaidi ya miaka 4 sasa, tumekuwa tukisikia tu updates mbalimbali kutoka kwa Fahyma pamoja na Rayvanny mwenyewe kuhusiana na swala lao la wao kuweza kufunga ndoa. So Fahyma ameweza kutuweka wazi na kutuambia kwamba soon as possible, muda si mrefu wala siku si nyingi, yeye pamoja na kipenzi cha maisha yake Rayvanny watakuwa wamefunga ndoa. Na hizi hapa ni picha ambazo tumezipata huko kwenye page ya Fahyma zikionyesha akiwa katika mavazi ya harusi. Sasa hatujajua ni kipi ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi, kama ni kweli Fahyma ameshaolewa na Rayvanny ama ni kiki ama ni matangazo ama ni nini. Sisi tunasubiri kuona taarifa kutoka kwao, lakini zile nyepesi nyepesi zinadai kwamba Fahyma na Rayvanny wana mpango wa kuoana kimya kimya, na hivi watafanya kama vile ambavyo Diamond pamoja na Zuchu wameweza kufanya. Na hii hapa haitakuwa ni mara ya kwanza kwa wasanii kuweza kufanya ndoa kimya kimya. Tumeshuhudia wasanii mbalimbali wakiweza kufunga ndoa kimya kimya. Sasa kwa upande wa Fahyma na Rayvanny, maybe na wao wamechagua njia hii iwe ndio njia sahihi kwa wao kuweza kufunga ndoa kimya kimya pasi na kujua mtu yoyote wala mashabiki kutojua. Baadaye ndo huaga wanakuja kushirikisha mashabiki. Wewe kama shabiki wa Rayvanny pamoja na Fahyma na penzi lao, of course wamepitia mengi na visanga vilikuwa ni vingi sana mpaka kufikia kuweza kupata mtoto, mpaka baadaye tena tukaona Rayvanny aliweza kuachana na Fahyma kwenda kwa Paula, tena baadaye tukaona wakarudiana. Of course wamepitia mambo mazito mengi sana. Tuambie ushauri wako ni upi? Unaona ni sahihi Rayvanny kuweza kufunga ndoa na Fahyma ama unamshauri nini Fahyma katika hii ndoa kati yake pamoja na Rayvanny kama kweli imefungwa na kama inatarajiwa kufungwa ndoa hii? Tuambie kwenye upande wa komenti hapo chini, lakini pia usisahau kuweza kulike pamoja na kushare video hii kwa wadau mbalimbali, nao pia wapate kuona trending news zinazozidi kuendelea kila siku. Mimi nikwambie tu asante, till the next time, ciao.